الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. كتوفيق ya mujitu darsi ya sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inakinenda baadhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa Israi na Mi'raji, na baadhi ya makafiri kwao mkufura kwao kumkidhiba, na Waislamu wawaje mujitu wathibitilo imani yao kama china Sayyidina Abubakar na wengine kumaamina Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anzize kufanya da'wa kamujitu, na hadia mkulu walikuwa yaishikililo nayo katika al-Isra na Mi'raj ni sala, na mujitu subhanahu wa ta'ala hadile inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, sala kwayo ifanyiza ila wantu mu'minu mujitu subhanahu wa ta'ala sala ka wakati. Kimaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anzize kudadhara kufanya da'wa kamujitu ya kuvila wantu na manhaji ya ishtumikilo ni jisa mujitu subhanahu wa ta'ala ambilo qul hadhihi sabili ya Muhammad, ambile iyi ndiyo ndila yami, iyi ndiyo kazi ya ad'u ila Allahi, huvila wantu kiingira katika dini ya mujitu, ambao wakumbusha dini ya mujitu. Ana wa manittaba'ani, mina wajatakunrasho wote kazi yao ni iyi. Ndiyo kwa sababu hiyo umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujitu ifanyize khairu umma, hadili kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwani kamurazema na kureba ziwovu. Isa iyi ni ndila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muntu mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kazie ni kurasha kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina kaamura zema na kureba ziwovu. Isa chimana baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kwa aina kurangala tara fursa ya wakati wa hija, muda wantu watakuyo kuziarata hija Kaaba kwa na kenda kwa komeza dini wantu wa Maka wakomeze waanzize mererisha enzile Taif vunanzila rudile baada ya kwa Isra al-Mi'raj. Chimaliza wantu wachiyo kamui mingine wachiyo ambo mui mingine ambo mahala zingine hafa zingine wachiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tete fursa kwa na kuwakomeza dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mudaye enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya wantu wa komina endelele kabila ka kabila, ewe fulani ewe fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ambila mujitu ntumile ka haki kwa ina kuabudiwa yepeke chizo kuabudiwa shukwa mujitu aya misalamu ya mfichintu basi nsaidani nsiddiqani amina kwa hadon nsaidani kwa meze dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Cho endela kila kabila ka kabila, muntu ka muntu, sirri ka dhahiri, khema ka khema. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpamo naye walikuwa ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu walikuwa naye, lakini shida nkulu na msiba mkulu walikuwa chimrasho muntu moi chimrasha kila chilata khema moi ndiye chendo chingilo ambo kila chilata majlisi ndiye chendo chisimamo chio ambile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amie Abu Lahabi chio ambile eni wantu chobigira khutba eni wantu uyu ni maana wa mkula wa muna uyu na khinvila kwani na kulata dini ya wazere winu Lata wal Uzza kwani na kulata na kinetele dini yani hata haini hanisi warantan kikasa basi fanyaini simtieni simtieni kakhsani asliye bani ijinile so barabara ni manawitu ndisichina miwo taguye chihababa chitache so barabara maana chenda chimtila mijawabu yako na nta yako kumangamiza dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mujitu mthibitile Mtume sallallahu alaihi wasallam inenzele kwa ina kuvila wantu walikotana kujali muntu na suloba kumererisha ba kureba wantu karkandira mujitu ba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikotana kujali na kiinenza dini mpaka mujitu kwa ina kitimiza dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele katika khema anzize kwa vila wantu moi kamoi moi kamoi khema ka khema, lakini baadhi ya mara moi mujitu subhanahu wa ta'ala mpenzeleze khairi na wantu qomu walikuwa ilo katika khema walikuwa ilo wakati wa hijab wa mujitu wapenzeleze khairi wapenzelezo na mujitu subhanahu wa ta'ala sulile basi tena kuhakika daula ya Islamu.
Na wantu Mtume sallallahu alaihi wasallam weno wa ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam au wantu wa ile katika kabila ya Khazraj, ni al-Aus wal Khazraj walikuwa ni kabila nkulu katika Madina, wa ile ka Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile takhadira khkalanta kodhanani mambile igema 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 mtenzelezema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ada ya watu wa Madina mpaka leo chenda takuwaona ni watu makarimu, ni watu wa sura wamkirimilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kalente na kukomeza dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, waishize tarafa Uislamu numake hali jisio wako wapenzele yao wakasizo ka Mtume sallallahu alaihi wasallam nuru waweno ka Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamlao hizo tarafa ya Qur'ani na dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala apa penzele kwa qaumu hiyo na kiingile katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile hii ni dini kwa hiyo kuabudilo Mujitu yepeke chiza shirkowa misalamu kulatowa miibada misalamu mifichintu. Na Yahudi wa waliko Madina wakati oyo wawaliko ni wantu ahlul kitabi wachiwo chawo wawaliko isa wawaliko chambirana awa wantu awa ilo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakodho nao wawaliko anzize khoda katika waambile na iwani kwa Mayahudi wahadiri habari hizi karkaziwo zao zimo tarafa Mtume takuyo na Mayahudi manzine wachambire kwa izi ni zama za kulawa Mtume kutumo wa Mtume. Basi si isa katika wanakuwa hai sichilate fursa hii kwa Mayahudi walikuwa chishindramana Waarabu na Mayahudi chishindramana isa wadile fursa hii isikhinlate isichilate kwa Mayahudi ndio watakingiro mbele yetu katika dini chiingile katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu wapenzeleze khairi, wafungile kalbi zao kwa yezeze imani, wamaminile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsidiqile, chimaliza wabarshize Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu, chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wamambiro ya Rasulullah katikitu si kataku maana katika nti za Waarabu hizi ziko mizita ya wantu katika na kupigano woka wowo kama si al-Aus wal Khazraj au kabila hizo kuru wajisawa na kublano henra mujitu kasi na khurashawe kwawe na kiingira nuruzo kwa zinakuya mujitu henda kichondolela zita hizo na shida hizo za wakati mingi zinenzero mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize jisio mujitu subhanahu wa ta'ala muda Mtume sallallahu alaihi wasallam enzero mujitu subhanahu wa ta'ala hata kabla hapo watilile nuru muda nuru ya Uislamu ingiro mujitu ondele zita katika wafanyize. Wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana nadi wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamanane na alkambala mujitu subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu wala silawanganeni. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukani neema za mujitu zaeni shikirizoni. Idh kuntum a'daan, numudanin walikum aduwin chublano katikinu faallafa baina qulubikum, mujitu makatile mahabba katika shikamanishizi qalbi zinu te mahabba. Faasbahtum bini'matihi ikhwana, ka neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala na neema ya nuru ya dini, bini'matihi ikhwana nweren ru ka rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Kimaliza baada ya hapo, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa barsha tarafa Uislamu wabarshize tarafa Uislamu waenzele Madina hawakulata numba na Madina, maana kila numba wantu bastena kila mahala Makka ba Madina ba wantu wote wanakoza habari ziko muini ni kwa tarafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wantu nakhsilima wengine jisi chimaliza baadhi ya kwa yule wakati wa hija tena watumile wa ile na wantu 12 wa iro katika wantu wa Madina hapo ichivilo wa Yathrib kwa ukudirkama na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahalla yuvilo al-Aqaba kwao kudirkamana wanambayaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampa mubayaa, maana wanampa mkono wambaiile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wachiza mshirka mujitu na isma misalamu na ijma abudila mujitu yepeke kwa wachiza kubora kwa wachiza kufanya zina Kwa wachiza kubla wana wao na izizi waliko zintu za ada waliko wantu wachifanya mizina wachubla wanashike wao wachublo kwa huwa tamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huwa maansi ha chimaliza. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambile, ya Rasulullah, shtumile muntu kichibarsha dini yitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumile safiri wakandra katika Uislamu Sayyidina Mus'ab bin Umair, mtumilo enzele Mus'ab bin Umair mubjana waliko tasaiki katika Uislamu, walikomana matajiri, neema za dunia, nguo za ghali, mabarafumu ya ghali, kila chintu, lakini lasile wazere mudaisile milo wamlasile wamilize kila chintu wamadhibire izo ghururi za dunia na ijeze zote spele mongo gurile makazimaye enzele Madina kwa aina kwa barsha dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala melele sababu Sayyidina Mus'ab kwa aina khpata thawabu mpaka yawm alqiyama kwa wantu wasilimilo na dini ya Mujitu inusurilo kasababuye wele ni mtume wa mtume wa Mujitu, maana wele safiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu. Chimaliza baada ya kendra ishkilile karka numba ya moyo wa Madina chiviloa As'ad bin Zurara, chiviloa As'ad bin Zurara ishkile kake ni moi katika wakulu wa maansari wa watu wa Madina. Chimaliza wafanyizo anzize kwa wanasaidana kukomeza dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu na huyu sahaba mingine maana naye waanzize kwa kila numba kanumba wanakenda tawakulata tanumba moi kwao illa wanakuwa kukomeza Qur'ani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wanakuwa kasisha tarafa dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, masku munti banyani numbani kasiri kadhahiri kila mahala wanakenda. Masha Allah, iwele neema ya safiri mkulu na dai mkulu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala Sayyidina Mus'ab bin Umair, iwele sababu ya dini kwa ikomele Madina na iwele Madina iwawelele mahala ya kuwa itapatikana daula ya Islamu itakhadirukomeza Uislamu fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Ndio kaneema izo nasi nuru izo zishikomele kwa alhamdulillah nasi zishikomele nuru ya Uislamu. Basi siku moja katika siku jisi Sayyidina Mus'ab na As'ad bin Zurara wa wakalento katika imoro jisi wanakubarsho wantu dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa ile wantu wawili karka wantu wakulu wakulu wa maansari wantu wa Madina, Sa'd ibn Muadh na Usaid ibn Hudhair, wa iro awa wawaliko kabla hapo ntawakhsilima iwa ingile dhiqi zaidi yao wanakuono Sayyidina Mus'ab na Sayyidina As'ad ibn Zurara zao wanakhfanyo, maana iwa ingile dhiqi zaidi kwa wanakubarsha wantu dini pia. Sa'd ibn Muadh radhiallahu anhu ardah mambile Usaid ibn Hudhair mambile enra wa enrere wakuodhishe. Maana Sa'd ibn Muadh radhiallahu anhu alikuwa ni mubjana kabla ya 30 jisio, lakini waliko ni moi katika wakulu wa qomuye isa mtumile Usaid ibn Hudhair huyu mtumilo enzele mendelele As'ad ibn Zurara na Mus'ab mambile nakhfanya nini katika qomu zitu wantu madhaifu wake wana na kulawanganya qomu yitu awa nasilima awa dini mbali na kueta jabu gani katika ije maana gadikilile kodhi nkali wapelo. Basi Saad ibn Zurara mambile basi bekheri mbele kalanta kasa yasije na kwa hado chimaliza chiwawe khirile na siddiqile haikhudhuri chintu takuwa manfaishire, lakini chiwawe kahete asije na kwa hado shtakureptama nayo hachikhambili. Basi katika zintu za wachisomo inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba na wa yanha 'anil fahsha'i, maana zote mujirna kwa kamuro adli na jabu njema na kureba alfahsha'i wal munkari jabu mbovu wal baghi dhulmu ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, zote hizi na zingine. Chimaliza baadi hapo basi kalente Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu anzize kumambila tarafa Uislamu, anzize kumsomela Qur'ani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na Mujitu ayo mpenzelezo nuru taku khadro mrebela Basi Usaid ibn Hudair usowe ubadilishile baada ya nuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala na aya za Mujitu zingiro Qur'ani ingiro yaika mashikiloni kake ingiro kalbini kake athirishile. Basi Usaid hadire kodhi sura izi zanin na kunambiro basi Mujitu menewe imingire imani hadire muntu hufanyani chwaye nasula kingire katika dini yinu mambile hafanyi chintu ningi mbele henda hoa hutahira ruhuye chimaliza utara shahada ya haki kwa maana taku muntu kuabudiwa ka haki illa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ya Mujitu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Chimaliza sala rakaa mbili, chimaliza basi takuwa ingire katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza basi baadi ya ifanya jisio chimaliza enzele Usaid vushile rudile uje mtumiro aliko mtumiro moi katika jwakulu Sayyidina Saad ibn Muadh uyu mtumiro aliko ndiye enzele baadi ya Sayyidina Saad ibn Muadh min uyu hadile wallahi uyu uso wa endelelo na usowe jisaye rudilo suo basawa ubadilishile uyu Usaid mambire waambile awa waambiro mambire Mus'ab mambiro na menzawe Saad ibn Zurara mambire mina mendera muntu kumkomeza uyu ontumiro Saad ibn Muadh mara moi chiwaye khirile khomu yenzimai humtia humkasa ni moi karka wakulu hadile wote watakamina hata muhasari. Basi isa mudaye enzero Saad ibn Muadh hadile uso uyu maanaye suo uso wa ujevushiro waamini mtumiro uso badilila naye badilila. Isa Usaid enzele ka Saad ibn Muadh mambile idhhab ilayhima enrawe nawe enra mbele wewe wakase mbele wewe wakase chimaliza baadi yawe kwa kasa numake wetinda goani yawe nasulafanya mene maana kwa usirimire chimaliza Sidina Saad ibn Muadh enzele mambile ninnakhfanya ni katika khomu yitu lesere kurba lesere shiddan kulawanganya wantu wanaku wamo dini i wamo dini i nakhfanya ni mambile basi mbele takhadira maramu kula wadali kichiralta kurebtamana jabu izi zan shishiro mambile mbele As'ad ibn Zurara mambile mbele bekalanta oyo walikuwa na Sidina Mus'ab ujishkilo kake As'ad mambile mbele bekalanta kasa yasi china kwa dochiwawe khajibire khirile barabara na illa chiwawe ntukhira basi ishtakureptama chiwawe kirihire basi mambile barabara kalente Sidina Saad ibn Muadh na Mus'ab ibn Umair anzize msome na Qur'ani anzize kumpa mawaidha Mujitu subhanahu wa ta'ala ifungire qalbiye itire nuru yingire imani chimaliza naye ka apo manzine sirimire baadi apo nuru zanzize kiingira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala usowe ubadilishire Sidina Saad ibn Muadh ubadilishire usowe tete shahada ya haki ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Chimaliza bas kapapo iwaliko ada ya masahaba siwo kama asilelo muntu na udini hata mkomezi muntu wala ije masahaba walikuwa shipata nuru ya la ilaha illa Allah wachendra washikomeza wantu wengine. Chimaliza isa Sayyidina Saad ibn Muadh enzere ka qomuye wamambile ya bani Abdul Ashhal eni qomuye maana awa ni mi ni muntu gani kakinu mi ni muntu gani maana ye naye waliko chifu au mkulu waliko mambile we ni sayyidi witu ni chifu witu ni uje bora witu katika rai ni uje akili za timamu ni basi ni muntu wasi umti'u mkaso basi mambile hakika wabli winu na wake winu wote winu mikhin kodhisha baada ya leo ni haramu iluka mpaka kiingira dini hii ya haki kakhsami madama ni hunamino na kinambila kwa mi ni dini ya haki nenzele nkasize kashikiloya basi mi ni haramu baada ya leo kinkodhisha la wake winu wala wabli winu sikodhi nao mpaka kumamina mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiingira katika dini ya haki kwa mujitu kinusura.
Basi Mujitu subhanahu wa ta'ala wele Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh sababu ya qomu nzima ikiingira katika dini ya Mujitu, wabishire shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baadi ya kumtuma Mus'ab ibn Umair, dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala yanzize kwa yo yanahukuma kila mahala Madina, na Mtume Sayyidina Mus'ab wele sababu nkulu ya dini kwa yo inahukuma, na Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh wele sababu ya wantu waqomuye ningi kwa wasilimile, na kila numba waliko inakiingira dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu insha Allah ta'ala nasi darsi kama iyo tallo ibra kwa baadhi ya dhiqi ni faraji, baadhi ya watu wa Maka kumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Taif kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala sulile mfanyiriza mahala ya nakhpendowa nakhsharifuwa nakuizishowa kwa baadhi ya madamu duniani chiwa mudhiqini zaidi iwa faraji kwa yuko karibu ni muntu suluwa kwa nakhsabarata. Na darsi yingine yasusu lokhtara katika sira hii yasishko chadiro lero ni kuwa muntu Mujitu chimpa nuru ya imani kwa yeye nakhkomeza wantu wengine Mujitu shifanyize khairi ya umma.